Defiling their 5-year-old daughter. The family is living in perpetual fear after reporting the matter to police, but no action has been taken so far. Human rights activist Dr. Davis Okombo is accusing the police of failing to arrest the suspect, leaving the family in fear of reprisals from the same suspect. The matter has been reported to police.
That form.
Mtoto nilikuwa nataka niende soko. Mtoto akasema, "Mama, tunaweza enda na wewe kwa soko?" Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia uko sawa? Akasema ni sawa. Tukaanza kutembea tena na nikaona ni kama bado ako tu na ile shida tu na ni kama inazidi. Ikabidi nirudi kwa nyumba, nikamlaliza kwa kitanda, nikatoa panti yake. Kuangalia nilipata discharge, a lot of discharge, na kulikuwa pia kugwaragwara ni hivi, alafu dudu yake pia ni kama tumekuwa tampered with. Then I took an action. I went to the hospital, the nearest private hospital there.
Since the defilement took place 5 days ago, the suspect has not been arrested and prosecuted as per the laws of this country. And as you are aware, we have witnessed over the last few weeks unprecedented violence against women and young girls in Kenya, with reports of deaths, violent deaths of women and children being reported. And therefore,